Na ni Baraka1 TV kunasikiliza kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu na utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muhtasari mwenyewe wa habari za moto. Kabare, wazalendo wauchukua Kabare. Goma, wakaaji wa Goma wachukizwa na kitendo cha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Marekani na Rwanda kushindwa kusaini mikataba tarehe 15. Uvira, masikitiko kumpoteza kamanda mzalendo Jenerali Rukumeta. Unasikiza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni tarehe 16 za mwezi wa 5 za mwezi wa 6 2025, saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki. Operesheni Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operesheni hiyo, tafadhali tumia namba ambazo unaziona kwa skrini yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV, na pia tembelea Baraka1 TV Channel 2 ambako utakutana na baadhi ya matukio kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka maeneo ya Kabare, jimboni Kivu ya Kusini, nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wazalendo wachukua Kabare baada ya mapigano yaliyochukua takriban siku mbili tarafani Kabare mkoani Kivu ya Kusini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako magaidi wa M23 walikwenda kuchokoza nyuki na baadaye nyuki hizo kuwavuruga na kukimbia huku wakisahau mpaka viatu vya miguuni. Mpaka ilipofika tarehe 15 majira ya asubuhi, mchana pamoja na jioni kuamkia leo tarehe 16, maeneo ya Kabare bado ipo mikononi mwa wazawaza ambao wameingia Kabare Centre, na huku malengo yakiwa ni kuchukua Bukavu na maeneo yote ambako kunapatikana magaidi wa M23. Mengi na zaidi taarifa hii kutoka Baraka1 TV.
Mambo yameharibika jimboni Kivu ya Kusini tarafani Kabare ambako magaidi wa M23 walikwenda kuchezea nyuki ya wazawaza na baadaye kukiona cha mtemakuni. Tokea hiyo tarehe 14 za mwezi wa 6 2025, magaidi wa M23 walifungasha nyato zao. Magaidi wa M23 walifunga virago vyao na kwenda kuwavamia wazalendo maeneo ambako walikuwa wanachimbia kambi. Baada ya muda kipigo kiliwageuza na hivyo kula kichapo kitakatifu na baadaye kuanza kukimbia huku wakisahau mpaka viatu. Magaidi wa M23 wanakutana na changamoto kubwa kutoka kwa wazawaza jimboni Kivu ya Kusini. Hapa ni tarafani Kabare ambako wazalendo wameingia na kuweza kudhibiti maeneo yote ya muhimu ndani ya tarafa ya Kabare, na hapo ambako unapaona ni paroasi ya Katolika maeneo ya Kabare ambako panadhibitiwa na wazalendo. Wazalendo wa jimboni Kivu ya Kusini wamehapa kuungana kwa pamoja na kuhakikisha kwamba wanaingia Bukavu na kuchukua maeneo yote ambayo yapo mikononi mwa magaidi wa M23, huku mipango ya wazalendo kote jimboni Kivu ya Kusini ikiwa ni kuhakikisha kwamba wanawatwanga magaidi wa M23 na kuwaondoa kote ambako wanapatikana. Wazalendo wanawataka raia pamoja na watu mbalimbali jimboni Kivu ya Kusini na maeneo yote ambayo kuna magaidi wa M23 kuweza kuwa makini na kuepuka safari zisizokuwa za maana, haswa majira ya usiku, maana muda wowote mashambulizo yanaweza yakajitokeza. Jimboni Kivu ya Kusini kuna idadi kubwa ya wazalendo ambayo na ni kubwa pia kuwazidi mpaka makahoko wa M23. Magaidi wa M23 hawana uwezo na hawana nguvu isipokuwa tu ni msaada kutoka kwa RDF kutoka Rwanda, Uganda pamoja na nchi washirika ndiyo wanawapa kiburi, lakini macho kwa macho, ana kwa ana, mkono kwa mkono, wala hawezi kupambana na wazawaza.
Waza Waza wanazidi kujiimarisha na lengo kubwa likiwa ni kukomboa maeneo yote ambayo yako mikono ya magaidi wa M23. Embu sikiliza mziki jinsi ulivyokuwa maeneo ya Kabare mpaka sasa upo mikononi mwa Waza Waza, na malengo ni makubwa. Tuungane wote kwa pamoja kwa ajili ya kuwasapoti wazalendo wazidi kufanya kazi kubwa ya kuokoa maeneo yote ambayo yako mikononi mwa magaidi wa M23. Hii ambayo uko unasikiliza ni makala kutoka Baraka1 TV na mimi ni Rajab Akili Kabonga.
Tunababambaka, ndiyo kabisa, tunabambaka, tunababambaka.
Watu wasomeke, wasomeke, wasomeke kabisa, wasomeke.
Hapa ni kuparoisse kama paroisse gani?
Na baada ya taarifa hizo kutoka Kabare, tuingie mkoani Kivu ya Kaskazini ndani ya jiji la Goma ambako wakaaji wa Goma wachukizwa na kitendo cha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Marekani na Rwanda kushindwa kusaini mikataba ya amani ya tarehe 15 za mwezi wa 6 2025. Wananchi jijini Goma na maeneo mbalimbali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walikuwa na matumaini makubwa ya kusaini kwa mkataba hiyo tarehe 15 za mwezi wa 6 2025 ambako ingewalazimu magaidi wa M23 na RDF kuondoka kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Matangazo yaliyorushwa na Baraka1 TV ya kuahirisha usaini wa mikataba hiyo nchini Marekani, wananchi wamekuwa na masikitiko na huku wakilaumu serikali ya DRC kwa nini kusubiria Marekani, maana Marekani wanaonekana kwamba hawatotusaidia, ni bora serikali ichukue maamuzi mkononi kuweza kuwapiga makahoko na kuondoa kabisa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mengi na zaidi, sikiza ujumbe huu kutoka kwa raia wakilalamika kuhusiana na swala hilo.
Rajabu, tuko tunafata hii information ya tutumia kenzere, tunasikia gisi wale watu tena habakuongea tena leo, roho inaluma batu omwe tusikie, na kila mtu kona condamner njo ba maimai bazalendo tuko na condamner surtout bazalendo ya Uvira bana condamner bazalendo bangapi? Bana condamner Amuli ya Kutumba, bana condamner Foka Maike, bana condamner nani Janvier Karairi, bana condamner make kila mtu akwa anasema maimai wa kwabo wa mukijiji kyabo gisi bote ku ligne de front asa, lakini hapa batu biko mu distraction yae, mbona adui hana nguvu? Adui ni hana hata nguvu hata moya, ni badogo sana, bachache sana, bakwake bamingi, habiko bamingi. Sasa nini njo banakulishaka wa maimai kusudi bako wanaona vile yo ile banechungulia kisha tena banarudia.
Yala Papa Rajab, Ile yote ni distraction, ile distraction bena distraire ba Congolais, distraction. Kuma c'est un Américain iko yeye njo anaiba monde mzima, ataanza kusema ki tena chunge mwezi ya seti njo batu baende tena kumanini ma négociation ile Kagame ni nani Mkongo na Kabila ni nani Mkongo? Bwana Rajabu, les deux types là, ile ni banani Mkongo na banasaidia Bakongole nini? Kagame anasaidia Bakongole nini? Kabila anasaidia Bakongole nini? Juu Amerika na itike kurefusha ile mabintu birefu birefu kusema ke mwezi tena wa seti ndio tena barudie. Donc na mwezi wa seti itapita na mwezi wa wiki itapita. Isi kila ba Amerika to kibana na nguvu tena ya kufanya ya kusaidia bantu. Kumbe basi President Tshilombo ajiretire basi aende hata kwa Putin basi, parce que ba Amerika biko na longue histoire, mon cher Rajabu. Ni mambo ya kusikisha sana, mambo ya kuzikishana, okay, mambo ya kulumishana roho. Kama Amerika bana prêt eba Felix Tshilombo aende kwa nani basi, aende kwa Putin, aende hata kwa huyu King, kama ni Kim Jong Un, aende basi aongee na kumusaka kama ni guerre mondiale ifanyike, parce que ba Amerika wanafanya mabêtises wanafanya. Tuchunge tena mu septième mois tena. Ile septième mois bantu ni wanakufa, haina mtu ni wanakufa, mimi bakongole wanakufa. Bala tesho na Kongole, papa Rajabu. Mimi naviona je, mimi na c'est clair eh? Ba Amerika bana mbinu mambinu yabo ingine ndio wanatafuta kufanya. Puisque bashi bakata mele milomo ile makuta Kabila riba mkongo. Bashi bakata milomo. Ndio ile banangalia sisi tena barefushe tena histoire, bangalie ile milliard anto kwa pelekea, baitike tena ile milliard baikule batuache tena mwa ile bubumbafu bwelewele bwa Kabila iko wanafanyisha watu mkongo. Kagame nani? Kagame ndio anakuwa president wa mkongo, bien Kagame ndio kuna diriger ba Amerika. Ndio tuye basi kumsaka Trump anaweza tika tu anile mwezi ya 6 7 ndio afanye ma négociation. Donc na mwezi ya 8 na mwezi ya 9 na histoire inaishia mpaka pale. Kuma Tshilombo aende tu kwa Kim Jong Un au kwa Putin, kumsema basi Greka ni tere guerre mondiale basi ifanyike mara moja. Mshikini mambo ya haya sana ndugu yangu Rajabu. Ni mambo ya haya ya kurumishana kichwa. Ina Amerika wanasema njoo biko na diriger monde. Banda kuba négocier jo balete pe mu nchi ya Congo, ni bana tuambia tena barefishe histoire juu ya Kabila. Kabila na Kagame ni banani mu Congo, ni banani bale watu wawili, bali banani banangamiza vichwa ba Congolais hivi ndugu yangu. Rajabu. Vitu vingine havisikilike ndugu yangu. Vitu vingine vichwa inaluma, kichwa kinauma sana juu ya mambo ya ba Kabila na Kagame. Vichwa viko nauma sana.
Ndugu yangu Rajabu.
Ha? Roho iko nauma ndugu yangu Rajabu. Unaona ba Amerika banaona sasa vitu biko bien. Biona biko clair. Ba Amerika banaona tena tena ba renouveler tena ba tena mwezi ya seti njo tena ba fanya ke baite bantu baende ba ma dialogue. Ile ma dialogue mbele. Kagame na Kabila banakuwa banani mwa hii Afrique benye biko nasumbua Kongo hivi juu ni bantu biko nakufa, haina mankuku ziko nakufa, haina manyama ziko nakufa, monsieur Rajabu. Ba Amerika eske banaweza kuitikia mambo kabisa? Banasema kaseme monde entier Amerique njo kuna puissance ya nguvu ku dunia mzima. Mais Tshilombo anajisacrifier, anasema nikaende ba Amerika basi banisaidie ntoshe huyu mujinga mwenye kuna nasumbua ba Congolais hivi. Mais anaenda kule ba Amerika biko mpaka banarefusha ma histoire. Kagame eleki au Congo. Et puis Kanambe Kazemberere eleki au Congo. Ce n'est pas un Congolais, non? Habana ba Congolais ndugu yangu Rajabu. Habana ba Congolais juu bateso ba Congolais hivi ndugu yangu. Kagame ni kwa sasa kama Kagame ndio baingilia ba Congolais baingilia mule mu Rwanda, kama deja mambo ba Amerika bashaturudisha zamani shi ba Congolais. Kama shi tulingia mu Rwanda. Kama Amerika bashaturudisha zamani mu kama bashaturudisha zamani. Mais vile Kagame yeye inapenda kuonyesha Amerika ke mimi niko ili niko Kagame na Kagame bwangu, c'est que vrai non, il faut nibaki mpaka mu Congo. Ah, trop c'est trop. Trop c'est trop ndugu yangu. Trop c'est trop. Bantu wanakufa haina nyama zio nakufa Bukavu ni nyama. Nyama zio bantu wanakufa haina nyama. Ni bantu wanaposha maisha tu wazi hivi, watu mtu analamuka wanampiga masasi. Bantu wako naishi sasa kitchen party mu Bukavu na Goma. Kisha tena yeye ule wanasema tena birefuke juu Kagame anasema yeye atafuta ba FDLR. 18 ans de pouvoir, ndugu yake mtu siko pouvoir mu Congo asikutafuta ba FDLR. Mais leo njoo sasa anakaramuka atafuta ba FDLR.
Unaendelea kusikiza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni saa 12 saa za Afrika ya Kati, saa 1 majira ya Afrika Mashariki. Ni Baraka1 TV. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town, DJP Dieudonné Butoto aka Mishaki kutoka Michigan, Asimwe Baguma Samuel ukiwa unasikiliza Baraka1 TV, Jide Kizenga Tembele pamoja na King Sele, the only one king, wanasikiliza Baraka1 TV. Unasikiza matangazo yetu kutoka Marekani, kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka Central pamoja na East Africa na wale wote ambao wako maeneo ya Afrika ya Kusini. Na moja kwa moja tuingie ndani ya jiji la Uvira ambako masikitiko makubwa kumpoteza kamanda mzalendo Jenerali Rukumeta. Alijulikana kwa jina maarufu la utani kama Simba wa Milima. Jenerali Rukumeta alipoteza maisha jijini Uvira baada ya kulazwa hospitali kwa muda usiopungua takriban wiki na nusu. Jenerali Rukumeta alipambana sana na magaidi wa M23 Twirwaneho Red Tabara milima ya nyanja za juu Uvira, Fizi pamoja na Mwenga. Kazi yake itakumbukwa daima kwa sababu ni moja kati ya makamanda waliotetea ardhi ya mababu isingie mikononi mwa magaidi wa Twirwaneho Red Tabara na M23. Kifo cha Jenerali Rukumeta kimetokana na majeraha aliyoyapata kwenye mashambulizi ya Rugezi ambako walifanikiwa kuwakunguta magaidi wa M23 na baada ya hapo wakapelekwa hospitali ambako walikaa takriban wiki na nusu, na baadaye kilichopangwa na Manani hakuna mwanadamu ambaye anaweza kukipangua, umauti ukamkumba. Mazishi yanatarajiwa kufanyika tarehe 18 nyumbani kwake na kutenda msiba yote mwezi wa 6 2025. Baraka1 TV inatoa mkono wa pole kwa familia pamoja na wazalendo wote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Baraka1 TV. Naam, kwa taarifa hizo ndipo tunakwenda kung'oa nanga kwa matangazo yetu ya asubuhi ya tarehe 16 za mwezi wa 6 2025. Mengine tukutanane saa 6 ambako tutakuwa na habari nzito saa 9 pia pamoja na saa 12. Usikose kushare, kusubscribe pamoja na kulike Baraka1 TV.